Nakumbuka kuna ndege moja ilianguka kule Saudi Arabia zamani katika 1990s, miaka 90. Bwana mmoja alichelewa mpaka akagombana na wale askari, muda wa ndege umeisha, imefungwa mlango, ana lazima ajisikia ataka kutumia nguvu, akapambana. Wale askari wamwambia masaa ya ndege kuondoka imefika, umechelewa, huingii. Mwisho wa kufika ni muda fulani, wewe umechelewa kufika. Yule bwana hasira zake mwisho alikwenda kukaa kwenye mkahawa, amekasirika, manake mipango yake imeharibika, atakikana sehemu fulani saa fulani, na hii ndege nimeikosa, kufikia ndege nyingine itakuwa ile deti ishaharibika. Akakaa kwenye mkahawa, kaagiza chai yake pale na mahasira, fikiria nini nini. Mara sikia tangazo, ile ndege iliondoka kwa muda wa dakika 10 imefanya nini? Imeanguka. Tumeelewa? Huyu bwana alitaka kupigana na askari ili kwa ajili ya nini? Lazima asafiri na ile, lakini mpango wa Allah amemchelewesha ili asiipate nini? Ile ndege, asiwe katika idadi ya wenye kufa na ile. Sasa bidii zake zote akamaliza, umaarufu wake wote pale airport, kujionyesha yeye ajulikana ni nani ni nani, aambiwa time imeisha, imeisha. Akaenda kukaa sasa kupambana na hasira zake, manake nikiingia nyumbani na hasira hizi watoto leo watalia sana, manake nitawamalizia wao. Sasa akabaki kwenye mgahawa yule, apambana na hasira. Mara apata tangazo kwamba ndege baada ya dakika 15 imefanya nini? Imeanguka na watu wote wamefanya nini? Hebu niambie, huyu hasira zitaendelea, zitakatika? Na zimeisha. Kwa nini? Kwa sababu ya mpango wa nani? Wa Allah ni bora kuliko mipango yako.